Assalamu alaikum guys, it's your girl Hindu hapa. Welcome back to another episode of It's Your Girl Hindu and Other Stories. Sasa leo niko chini ya miti, mkisikia upepo umezidi, just know ni upepo wa huku kwenye miti miti. Anyways, today's episode is not a happy episode. It's about hii finance bill. Na I'm recording this on a Tuesday because I can't be among the protesters in Nairobi. Because if I was in Nairobi, for a fact, ndugu yangu mungeniona kwa hiyo mix. But sasa sadly niko huku Lamu, hakuna like hizo maandamano nyingi, like ni yani hakuna hivyo, sawa. Sasa ndo that's why sisi wengine tu protest online. So finance bill, sio kila mtu sahii by now amejua what is finance bill. Kuna wengine walisema wao hawataisoma lakini wanaireject. Sawa, mimi ni tu kupeana insight, sikwambii ureject wala ukubali. Mi nakueleza tu, unajua saa nyingine hizi information huwa hujui ni nini exactly. Ona, mimi tu sasa my job ni kukupea insight ujue what is really going on na mambo ya hii finance bill. Kwa ufupi, yani kwa summary yangu mimi nimefanya, wajua lazima ujue ita affect nani na how is it going to affect wewe as a person. Mimi mostly research nimefanya ni watu wa Lamu na yani watu wa Lamu, Lamu settings. Sasa sikufanya hiyo shida ambayo watu wa Nairobi watakuambia nayo. Mi nimekuambia shida ambao watu wa Lamu tutapata hii finance bill ikipitishwa, sawa? Na nitakwambia na advantages zake maybe moja mbili hapo, sawa? Sasa disadvantage yake ni, ngoja kwanza tuanze na advantages, maanake ni kidogo. Advantages ni kwenye hiyo finance bill kumetengwa pesa za minority counties, yani kuna hizi counties ambao ni sijui niseme ni vulnerable ama ni counties ambao hazina ile pesa ya kuitwa cities kama Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, yaitwaje Nakuru, tuseme Eldoret, hizo si ndo the big five towns ama cities ambao twajua. Sasa hizi nyingine, these other counties, sasa kama Lamu, tuseme Garissa, Wajir, tuko nyuma kimaendeleo. Sasa there is money, I think around 400 million imewekwa kutuharakisha sisi kufanya development. Sasa hapo ndo mahali ambao hawa wakubwa wetu wamesema hiyo ndo pesa ambao wao wameiona ambao ndo advantage yetu, ambao it's not bad kutengewa pesa hiyo 400. Sasa kwenye hiyo 400 sisi tutapata 3% ya hiyo 400, whereby hizi Wajir, hizi northeastern counties zapata around 11 12%. Sisi Lamu tutapata 3%. Sisi ndo the least beneficiaries wa hiyo pesa, na ni 3% of hiyo 4 million, 400 million. Sawa, wenye kufanya hesabu wafanye, cause hiyo time mi sina. Hiyo ndo advantage yake kubwa ambayo yaseme, yani ya watu wataka ipitishwa because of that. Sasa tuende kwa disadvantage. Disadvantage ni tutataxiwa almost kila mahali. Kila mahali, I mean kila mahali. Tuanze na vitu ambao Lamu ziko common ambao zitataxiwa. Kwenye ile video yangu ya TikTok watu wengi wameiona, kama hamjaiona wanajua podcast mimi I rarely trend, lakini the TikTok video imetrend. Kama hujaiona kaitafute. Punda tumeambiwa atachajiwa 3000. Sasa tuseme wewe una punda 10, mi I had said this, ulipe 30,000 hata kama ni paya 30,000. Wewe mwenye kuweka punda huna biashara waweza fanyia na hiyo 30,000 mpaka yani upeane kwa Zakayo ndo tutimize hizo pesa za kutaksiwa. Jamani, surely. Ng'ombe atakuwa na taksi yake, mbuzi, kuku, farasi, ngamia, yani every animal unaeka atachajiwa, ana taksi yake lazima alipe. Sawa, hii ku breathe tu hiyo I think ni ile breathing Kenyan oxygen. Ikiwa wewe ni mbuzi, ikiwa wewe ni binadamu, lazima sote tulipe ushuru. Sasa hapo ni hiyo ya wanyama. Nyingine hizi mashine za boti.
Na hizi boti zetu, kuna hizi mota zatumia hii mota, wataeka percentage ya hizo, kisha na ukiziship from outside itakuwa ni 16% ya 16% added tax from ile tax iko, kutaadiwa 16% ingine ili hizi imported machines ziwe zalipishwa. Sawa. Kisha from hii sasa, mi ngojeni nitawaambia ati wameweka ukiship in helicopter, ukileta helicopter, yani ukinunua helicopter outside uilete, haulipi ushuru. Ushuru wake ni 3.6, whereby hizi all these others zimeongezwa to 16%. Surely jamani, surely. Haya, another thing, viwanda hizi ziwanda ambao tumerithi za Kililana, sijui za wapi za wapi, mahonde haya ya kwetu, hadika hizi tulonazo, itakuwa ukizilipia ushuru hata kama umerithi, utakuwa ukilipia ushuru kwa government. Sasa kizungumkuti si hapa, kizungumkuti ni ikikushinda kulipa ushuru, hii ndo majidi, utafanya nini wayo? Watauza wao, they don't care about you, they will sell kiwanda wapate pesa zao za kulipa ushuru. Sijui umenielewa swahiba? Sasa hizi ziwanda turingazo nazo, kivanda cha kwetu sisi mail nani? Hakuna ziwanda za mail nani. Sasa ziwanda zote za Zakayo. Haya, another thing ambao hai make sense kwenye finance bill ni hizi content creators. Hawa content creators, ngoja niwaambie, most of them apart, tuseme mimi nimepata kazi hii juzi na jana, lakini when I didn't have money ya kunisustain, jamani, silikuwa tukifanya content tukipata hizi gigs moja mbili, ukiambiwa ndo utu advertisie hiki kitu uende uadvertise, sio? Silikuwa ni hivyo. Sasa hiyo utakayokupewa, mfano tuseme umepata gig na tuseme Maize Millers, umepata na unga wa dola, umepata na Ajab, umepata na Pembe, any company, sawa, wamekwambia wao watakulipa tuseme 10,000 uadvertisie. Sasa kwenye hiyo 10,000, 16% gesi yaenda wapi? Tupigieni makofi, inaenda wapi? Exactly. Sasa wameamua kuingia mpaka hapo. Si hapo tu, hizi gifts ambao wapata kwa TikTok, watu ambao huwa wapata Lion, si Lion ni kama 30K na nasikia kama wewe 16K labda ama ni 14K sijui, huwa wachukua ni TikTok, kisha wewe wapata kama kitu 17 hapo, 17 16, sio? Sasa kwenye hiyo 16 utakayokupata wewe utataksiwa 16%. Sijui mumenielewa. Kwenye welcome back to my YouTube channel, pesa utakazo kugenerate with YouTube kwa YouTube, yani pesa si huwa wenye hawa kwa YouTube si huwa ukipata views, sijui ukipata nini ukipata nini, huwa si huwa utapata pesa. Sasa from that 16% itaenda kwa nani? Tupigiane makofi. Kisha Safaricom charges. Si Safaricom sasa ukituma shilingi ngaa utabaka utakatwa shilingi 7 kuanzia shilingi 101 mpaka shilingi 500 shilingi 7. Sasa sahau story ya shilingi 7 kwa ajili wao pia wameongezewa tax kwao. Kuna hiyo shilingi 7 imekuwa yote haiendi kwao. Silikuwa kuna tuseme wao watatia shilingi 5 shilingi 2 kwa serikali. Sasa yao kama nusu kwa nusu. Ye ule atatia 3.5 na ule atatia 3.5. Sasa Safaricom watakubali hiyo? Hawawezi kubali. Sasa kutuma shilingi 100 itakuwa ni almost 20 30. Ushaona, kuna msichana mwingine alisema 40 kutuma shilingi 100. Ha, huoni itabidi tupigiane salamu, mwenye senti zake tusafiri na senti twende tumpeke. Haya, ikiwa mfano una jamaa zako from majuu tuseme, wamekuja wamekununulia simu, wamekununulia air fryer, watu wa Gulf wamekununulia anything, kukuletea perfume nini nini, ndugu yangu utachajiwa 16%. 16% utalipa ushuru yake. Sasa kisha ikiwa mfano ni iPhone 15 wao umeipata tuseme kwa 20,000, wao wataangalia market value ya iPhone 15. Swaiba, sijui tumeelewana? Haya, pads na Pampers hizi watu wengi wameongelelea, sina haja nijirudie. Sasa wajua, ukilipa hii tax ukijua yaenda mahali kuzuri, Mara nyingi huwa you'll be okay, you'll be like, ah, sawa basi, mfano twakatwa hivi kisha yaenda kwa madaktari, ushaona? Hata haiendi huko, ngojeni mwaambie iendao wapi ni sent. Kwanza tuenda kwa Gachagua, sawa, huyu DP wetu Riggy G mwenyewe. Hii nyumba yake ya Karen iendao kuwa renovated ambayo ita cost 660 million. Hizi nyumba yaitwaje? Hizi nyumba zenyewe kujengwa zimecost 400 million, kuwa renovated tu imecost 660 million. Harambee annexed office hii ya ofisi yake ni 460 million. Confidential expenditure hii si lazima kuambie amespend wapi, sijui mmenielewa. 880 million hii anaweza tumia na usiquestion kama Mkenya. 880 million, sijui mmenielewa. Drug abuse fight ni 250 surely. Si afadhali hata wangebadilisha hii drug abuse fight kidogo wakaongeza. Medals, hii medals mimi ndo sijaelewa. Medals za nini? 250 million. Motor vehicles 200 million. Household appliances 2.5 million. Office furniture 37.5 million. Educational aids jamani ni 2 million. 2 million surely. Laundry expenses ni 2.1 million. Laundry expenses imeshinda educational aid. Internet connection jamani, hawa wanatumia internet ya NASA nadhani, cause wao ni 10 million. 10 million internet connection jamani, mnataka kudownload nini kwani eh? Surely eh. Accommodation sasa, hawa accommodation watalipaje accommodation? Na wao wana nyumba ambao wame renovate 660. Anyway, accommodation ni 91 million. Gas ni 520,000. Mtume wa Mungu, hatujamaliza sasa. Wakenya wameudhikia hapa, wasema hiyo spending 1 billion on furniture and office renovation is not embezzlement, public finance mismanagement and over expenditure. Meanwhile, teachers are unpaid, schools are underfunded, intern doctors jobless, infrastructure stagnant. Time for a change. Ona, watu wame break down hii ni 1 billion. What can 1 billion do? Sawa. How many public school girls will benefit from the sanitary towel program for a year? Ni 1.3 million. Approximately 102 1,282,051 shillings. Public school girls will benefit from a 1 billion Kenya shilling sanitary towels program Kenya for a year at a cost of 65 per month. Yani hiyo 1 billion tunaweza tukachukua 1.3 tukatengezea hiyo sanitary towels watoto wakabenefit. How many public school children will benefit from the school of feeding program in a year? 100 laki moja tu approximate yake ni 38.8 Kenya shillings, 38.8 shillings per meal ukicalculate yaweza feed 139,000 students 665. How many junior secondary school teachers JSSS will be paid for a year kutumia hiyo 1 billion? 2384. Kwani wewe ulisikia hizi JSSS si hakuna walimu? Sasa hii 1 billion yao ya furniture na office renovation wapeleke kwenye hizi 3. Wajua ingekuwa wanapeleka kwenye good yaitwaje, wanapeleka kwenye mahali pazuri kutumika, hakuna mtu angelumba. Lakini wewe uweke 1 billion for furniture and office renovation, surely it's bigger and bigger. Pay doctors, hire medical interns, pay teachers, fund the school, cut public expenditure, fire all corrupt civil servants, bring back Linda Mama. Eh? Hii Linda Mama imetolewa, you guys, mwajua hivyo. Anyway, reform the NHIF, msitu introduce kitu ingine hapa ambao hatuelewi. Recover all stolen money, remove unconstitutional offices. Kama hii ni the office of the first daughter. Hii from where? Huh? Surely jamani, ai tumekataa kubebwa ujinga.
Hiyo nayo tumekataa Wakenya, na si story ya Gen Z. Haya, ifi ambiwa hii ni nyingine, let's break down the 18.8 billion spent by William Ruto for travel. Ingesaidia nini? Ingesaidia 62,666 patients wa cancer for three, yani ingesaidia 300,000 session ya wagonjwa 662,666. Ingesaidia watu wa dialysis, eh? Watu 10,000 wa dialysis wange benefit kwenye hiyo 18.8 bilioni yake. Sasa kuna na hii bajeti ya huyu Madam Rachel, eh? Ye yake ni 696 million, sawa? Hii yani hata utasikia kulia. Tungepata at least 13 new levels of hospital, at least 360 kilometer road upgrade, at least 38.4 million diapers, at least 696,960 C-section procedures, 15,818 children would have diapers for a year, 530 maternal death per 100K birth huwa zatokea. Sasa tukitumia hii pesa wisely, jamanini, surely. Waambiwa we don't have a problem paying taxes, we have a problem with how our taxes are being spent. Hiyo ndo imenini. Kisha kuna na hii ni nyingine hamujateka. Allocating 1.1 billion for presidential advisors is outrageous. This money could build countless classroom in public school, prioritize education and not bureaucracy. How many classroom and hospital can be built using 1.1 billion? Classroom, assuming an average class of student of 40 students with an area of 48 square meter. Tutajenga 1146 schools, public classrooms. Hii itakuwa jamani, tulikuwa mbali. Hospitals tuweza assuming an average dispensary has a bed capacity of 50 beds at a 6 square meter per bed. Hii 1.1 billion advisory itajenga 112 dispensary, government dispensary. Imagine. Si tungefanya hiyo sasa. Ngojeni niwasomee hii ni Rage and Courage. Rage and Courage. Reject budgeted corruption and end hekaya za Zakayo. Zakayo wants to raise 4 trillion to run his corrupt government. This is more than Uganda, Tanzania, Rwanda budget combined. Our population is 44 million. Uganda, Tanzania and Rwanda's total population is 120 million. Kenya outsized expenditure has not yielded a higher quality of life and low unemployment rates. On the contrary, we have the highest poverty levels and unemployed in the region. Let's end the fiction that our country is drowning in debt without a debt portfolio ever being made public. A good place to start is Zakayo's own borrowing over the last 2 years. We have it on authority of former President Uhuru Kenyatta that 2 billion is stolen from the government every day. What have they steal every day is more than 2 billion. These people are useless, and I will say it openly, how much do they spend every year? Uhuru said on January 18, 2021 that shilling 1.3 trillion stolen each year. Sawa. Zakayo's own economic advisor, David Ndii, concealed the national TV on April 10th last year. The government is very wasteful. There is no a single day that I am not irritated by not just how wasteful it is, but also how deliberate and unbothered people in the government are in wasting the funds. Nyani haoni kundule. Shilling 1.4 billion is set aside to pay Ndii and other consultants in State House. Taxpayers still pay dozens of economists at the National Treasury, including cabinet secretaries. The latter enjoys office with aides, drivers, bodyguard and domestic staff paid for taxpayer. Compare that with India's finance minister Nirmala Sitharaman, Who travels to office by train? India has 1.4 billion people and a 4 trillion budget. Nani alituroga? Zakayo is not satisfied with his corrupt and incompetent cabinet. He appointed 50 fools, thieves and convicts as chief administrative secretaries, even after the courts declared the post unconstitutional. Cost to taxpayers, shilling 500 million annually. Does this sound like a struggling economy with this insensitive, unconstitutional and illegal exercise? Let's reject budgeted corruption and hekaya za Zakayo. #TotalShutdownKenya, June 2024. Hii ni tweet nimesoma. So mimi what I will say, wewe choose whatever you want to choose, but me information nimetoa. So we are informed sasa. Choose wisely na hawa leaders wetu ambao wamesema yes to the bill. I hope mulisoma the whole bill. Musiwe rahisi kusema tu kukubali tu just because government imewaambia mkubali. Kisha nimeona video nyingine leo TikTok anasema hawa wanasema ati oh, hawa wajua nani wanawafund, wajua wameshangaa hawa Gen Z, hawa watu wako kwa street wamezoea zile maandamano za Raila, unapora una sijui nini, ile wamezoea kuihandle. Hii watu wako kwenye street hawachafui streets, hawavunji, hawapori, hawafanyi vitu mbaya. Sasa wao inawashangaza how come hawa wana nani amewafund? Wakasema ati ni hawa foreign organizations ati wamekuja kutufund. Surely nyinyi mnajua bei ya Nyashinski kuperform ni ngapi? Si chini ya 1 million. Sasa hawa wamelipa Nyashinski how many money aweko kwa street? Wako na pesa nyingi gani wamlipe Nyashinski, King Kaka, Khaligraph, wote hawa maselebu unaowajua Kenya wote wote. Shonarwa yule ame cancel tiketi yake ya kwenda UK ili abakie kwa sasa. Nani kweli surely anaweza lipa, anaweza fund hiyo kila kitu? Surely hii hatujakuwa funded. Hii tumeona mmetucheza sana, ndo tumesema, tumeinuka na tumesema. Sasa this is all I have to say for now. Wacha tuone outcome ya leo itakuwa aje. I hope and I am praying hii bill itolewe cause itatunyanyasa. Thank you for listening till the end of the show from your lovely host Hindu Hussein, from your favorite podcast, It's Your Girl Hindu and Other Stories. Till aitwaje? Stay tuned for more amazing stories. Salut!